Muda sio mrefu idadi ya watu tulionao itaongezeka mara mbili kwa Tanzania na Afrika Kusini mwa Sahara. Ziko nchi sasa hivi idadi ya watu inapungua, mume na mke wana mtoto mmoja, they don't even replace themselves. Sisi kwetu wastani bado ni watoto wanne kwenda mbele. Kwa hiyo tunajirudisha sisi wenyewe na tunaongeza na idadi inakuwa. Hilo ni swala moja kubwa muhimu la kuliangalia tunapozungumza mageuzi ya elimu. Taifa changa ambalo watoto ni wengi na vichanga ni vingi zaidi. Sasa hiyo inaweza ikawa ni baraka kubwa sana kulinganisha na wale ambao sasa hivi wanaanza. Ziko nchi moja ilikuwa na sera ya familia moja mtoto mmoja. Sasa kwa sababu ya kuwa na aging population wanaanza kuhimiza wazazi wao na watoto wengi zaidi. Ziko nchi sasa hivi zinatoa mpaka incentive kwamba ongezeni idadi ya watoto, kwa sababu wanaanza kuona tishio kwamba watoto wanapungua. Kwa muktadha huo, kwa mtizamo huo, kwetu sisi ni baraka. Tunajua kwamba tutakuwa na watu wengi, tutakuwa na nguvu kazi kubwa zaidi. Lakini yako mengine mawili. Moja, ina maana fedha zinahitajika zaidi, rasilimali zinahitajika zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia vichanga, tunahudumia watoto hawa hasa katika elimu, pamoja na mambo kama afya, hasa katika elimu. Maanake ni kwamba matumizi katika elimu lazima yaendelee kuongezeka, kwamba idadi ya shule na madarasa na walimu tulionao pamoja na upungufu uliopo, tunapokwenda mbele mahitaji yataendelea kukua. Public expenditure in education must keep increasing to cope with the demographic dynamics. Hilo moja. Kwa maana moja, pamoja na kwamba ni fursa, lakini ni fursa ambayo lazima tuwekeze. Na kuwekeza huku unaweza kuona kama ni changamoto kwa sababu mahitaji ya rasilimali ni makubwa. Maana nyingine ya pili ni kwamba hawa watakapokuwa, watakapomaliza kusoma, watataka kujitafutia maisha, watataka kupata kipato, watataka ajira. Kama hizo ajira hazipo, kama fursa ya kupata kipato zisipokuwa sambamba na ukuaji wa idadi ya watu, ongezeko hili linakuwa ni changamoto kubwa, tena kubwa sana. Ni changamoto ambayo ni tishio, ni bomu laweza likasababisha sisi hata mshikamano wa kisiasa ukawa ni changamoto. Na historia imetuonyesha hapa karibuni. Yuko nchi moja Afrika, kijana akamaliza chuo kikuu, hakupata kazi, akafanya kazi ya umachinga mjini. Sasa askari wakawa wanapita pita wananyang'anya vitu kwa sababu hawataki uchafu uchafu mjini. Alivyoona hivyo akaona isiwe shida, akajimwagia nadhani petroli au mafuta ya taa, akajiwasha moto, akalipuka, na ile nchi ikalipuka na nchi jirani zikalipuka, vijana wakaingia mtaani, yakatokea mapinduzi au mageuzi ya serikali. Kuna kitu kinaitwa Gen Z. Naweka nukta. Kwa hiyo lazima tuone kwamba aina ya population tulionayo, kwamba ni taifa changa, wazee ni wachache sana, umri wa kati ni wachache lakini wengi kidogo, vijana wengi zaidi, watoto ndio wengi sana, vichanga ndio usiseme. Muda wanavyokwenda, na hasa kwa sababu umri wa kuishi umeongezeka, tunamshukuru Mungu, ina maana hivi vichanga vitaishi miaka mingi kuliko wale tuliozaliwa nao sisi. Kwa hiyo tutakuwa na vijana wengi muda sio mrefu, wote wanataka fursa za ajira, wanataka kujipatia kipato. Kama uchumi usipokuwa sambamba na mahitaji haya, Ongezeko la watu ambalo ni baraka litakuwa ni changamoto kubwa, na kama nilivyosema, tukumbuke historia ya muda sio mrefu sana iliyotokea. Bahati nzuri, Benki ya Dunia imefanya ukokotoaji na kuona kwamba unapoongezeka mwaka mmoja wa elimu, uwezekano wa kuongeza kipato chako unakuwa kwa 14%. Maanake ni kwamba pamoja na changamoto ya uwekezaji kwenye elimu, mahitaji yatakuwa yakiongezeka kwa sababu vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana, vijana ni wengi kuliko watu wa kati, watu wa kati ni wengi kuliko wazee. Population pyramid. Kama kweli tukiwekeza katika elimu, kunayo fursa kubwa hii ya kuhakikisha kwamba kipato cha hawa wanaokua kinakuwa kikubwa. Tatizo katika nchi yetu Tanzania na Afrika, hasa kusini mwa Sahara, Benki ya Dunia kadhalika imetengeneza index ya Human Capital Investment Score kuonyesha nchi gani zimewekeza katika rasilimali watu vizuri. Katika rasilimali watu ni elimu, hasa ujuzi, afya, lishe. Afrika kusini mwa Sahara inapata 0.4, chini ya wastani wa dunia. Kwa sisi ndio tuko nyuma kweli kweli katika kuwekeza katika rasilimali watu hapa duniani. Kwa kazi tulionayo mbele yetu ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu hata sasa hivi uwekezaji wetu ni mdogo sana. Ni kubwa zaidi kwa sababu vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana. Na umri wa kuishi bahati nzuri umeongezeka. Ina maana vichanga itabidi tuwekeze sana zaidi na zaidi ili kwanza tufikie hiyo 0.4 ambayo tunayo sasa hivi, lakini tupitilize, kwa sababu bila kupitiliza hakuna uwezekano wa sisi kuendelea. Au nitumie neno la mtaani, hatutatoboa. Sasa lakini katika yote haya kuna changamoto ambazo ni vizuri tuzione. La kwanza hilo la demografia, demographic dynamics ambalo nimelielezea. La pili, teknolojia, kasi ya maendeleo ya teknolojia. Nimezungumza hapa artificial intelligence kama mfano mmoja wa jinsi ambavyo dunia inaenda kwa kasi, na ukiachwa wewe mambo yanakwenda. Leo hii unaagiza Bolt, kampuni imeanzishwa, pool magari, unaweza ukasafiri. Kwa watu wanakuja na innovations nyingi sana kwenye teknolojia. Lakini teknolojia hizi vile vile zinaweza zikaminya fursa ya ajira. There will be some dislocation due to technological progress. Kwa wale ambao watakuwa wamewekeza kwenye teknolojia, wanaweza kupata fursa na matunda ya teknolojia hii. La hujawekeza, teknolojia hii itakuacha. Atakaa daktari India anafanya operation Tanzania kwa kutumia teknolojia. Sasa wewe hujawekeza kwenye teknolojia, hujawekeza kwenye madaktari hapa ambao wangeweza kuwa madaktari wakajipatia maisha, wanakuwa hawana kazi, kazi inafanyika, mtu amekaa India anafanya kazi hapa Tanzania. Utandawazi. Teknolojia ni fursa na changamoto. Utandawazi ni fursa na changamoto. Kwamba dunia sasa hivi mtu anaweza kupata chochote kutoka mahali popote duniani na kwa kasi. Taelezea kidogo. Kwa unaweza ukajikuta watu wako wanatafuta fursa za ajira ili wazalishe walao bidhaa ama huduma, lakini bidhaa na huduma hizo zinatoka nchi nyingine, halafu wenye kipato hapa Tanzania wanatumia, na vijana walioko hapa hawapati ajira. Na mfumo wa uchumi, mfumo wetu wa uchumi ulivyo sasa hivi na changamoto yake nitaelezea. Na hii yote ni muktadha wa kwa nini tunajaribu kufanya mabadiliko ya elimu. Nimesikia mmetaja tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu, lakini wakati mwingine tunazungumza mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ndio kauli inayozungumzwa, na ukisema hivyo na pesa utapata. Yaani ukienda kuambia watu tu we are dealing with climate change, donors will flood in funding. Top of the agenda. Demographic dynamics in our country is an opportunity And can turn out to be a huge challenge. Globalization is an opportunity, but can turn out to be a huge challenge to us. Technological development, rapid technological development is a huge opportunity and can also be a huge challenge. These challenges, if are not properly addressed, and investments must start now, we'll find that having a youthful population will create an environment where the civic bond that holds us together will rupture. And this probably is a more immediate challenge to us than some of the challenges we quote, which is true. Climate change is a big challenge, we have to deal with it. But let's not lose sight of the actual challenge that is confronting us now. We have seen disruption in body politics in certain countries within Africa, actually in Europe also, because of the tension that is a result of these structures that I'm defining. So yes, we should talk about education with climate change, but we can end up emphasizing climate change and forget skills. And that's because climate change, talk about climate change, money will pour in. Talk about skills, not yet. These are facts. Na lazima tukubali na tuelewe ili tusiondoke kwenye reli. Tusiondoke kwenye reli, tukumbuke tunahitaji kufanya nini.